Swala zima la kiuchumi tunaangalia swala zima la kwanza kabisa kwa namna nilivyoweka hapa, swala la upendo. Unajua watu wengi huwa wanasahau kitu kimoja kinachoitwa upendo, kwa sababu hawezi ukaendelea kiuchumi kama nyewe wenyewe hampendani. Na katika sekta ya upendo tunazungumzia swala zima la kusapotiana wewe na mwenzako. Kwa mfano, tuseme tuko katika mazingira haya tunayoishi around society ambayo inanizunguka, mtu fulani anatengeneza. Kwa hiyo katika swala hili unakuta hawezi akamuunganisha mwenzake kwa sababu tunaishi sehemu moja, lakini mtu yuko lazi atoke hapa labda aende mbali zaidi akanunua hicho kitu, wakati ana uwezekano akipata hicho kitu kipo. Kwa sababu uadui ni swala zima ambalo linaweza likatufanya tusiendelee kama taifa la Tanzania, kama Afrika. Tunapokuwa tuna chuki hatuwezi tukasapotiana. Kwa mfano, tuseme na chuki na mtu fulani, kazi imetokea labda sehemu fulani, na tuna chuki labda na fulani, rafiki yangu fulani, afu kazi imetokea sehemu fulani, siwezi nikampa kazi hiyo kwa sababu ya uadui uliopo mimi na yeye. Lakini tungekuwa tuna upendo, upendo unasaidia tuweze kuwa kitu kimoja, kwa sababu njia nzuri kabisa ya kumpiga adui yako au kumshinda adui yako ni ile chuki. Unapokuwa na chuki na mtu, unakuwa unashindwa kumsaidia huyo mtu fulani, na hii inapelekea katika. Na pia tuache unafiki. Kwa mfano, unakuta mtu anafanikiwa, huyo huyo mtu anayekufanikiwa, anayekusaidia unaanza kumnafikia. Swala zima hilo hatuwezi tukaendelea. Hata kama ndio una mradi mkubwa, lakini usipokuwa na upendo na ndugu yako, hakika hauwezi ukafanikiwa. Kwa sababu gani? Leo hii labda mtu fulani amepanga kukuvamia, ndugu yako una chuki naye na anajua kabisa huyu jamaa anaenda kuvamiwa. Ungekuwa na upendo, unampenda ndugu yako, ingekuwa rahisi yeye kukusaidia. Lakini kwa nataka kuambia ndugu zangu, katika swala zima la kiuchumi tuweze kuwa na upendo. Asanteni sana ndugu yangu, kesho tutaendelea na kipengele kingine cha pili. Usisahau kusubscribe, like na kucomment na kuwajulisha wenzako. Tutaendelea kuzungumza kwa habari ya kiuchumi na mambo mengine ambayo yanatuasa sisi vijana katika uwajibikaji na pia katika kujaribu mambo mbalimbali na kusaidia wenzetu. Asanteni sana. Jina langu ni John Joseph Justor.